Kimsingi nilipoelezwa na wasaidizi wangu kinachoendelea wilayani Hanang', sikutarajia kabisa kabisa kwamba tukio hili litakuwa kubwa na ambalo limetia fora sana kwa kiwango hiki ambacho nimeona leo. Hongereni sana. Kiukweli viongozi wenu wakiongozwa na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Mheshimiwa Janet Mayanja aka Miss Katesh, hapo vipi? Mmejitoa kufanikisha zoezi hili kwa namna mbalimbali kwa kadri mlivyoweza. Jambo hili ni la kujivunia. Muwe mna wiki ya maendeleo. Halafu kipimo changu Mzee Sumaye nitakachokwenda kupima pale, jinsi wananchi wa wilaya hiyo kama wanaweza kuchangia hata nusu ya michango niliyoona. Nadhani kwenye hotuba yangu nimeeleza na muda sio rafiki, lakini nikifika hapo nitasisitiza zaidi. Ndugu wananchi, matamanio ya viongozi wetu wa kitaifa hususani Rais wetu mpendwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ni kuona Watanzania wanapata huduma bora kwenye sekta ya afya, elimu, maji na maeneo mengine. Hata hivyo, serikali peke yake haitaweza kutimiza kiu na mahitaji ya wananchi bila taasisi binafsi na wananchi wenyewe kujitolea kuchangia katika huduma hizo. Jambo hili kwa ninyi mliopo hapa na wenzenu ambao hawajaweza kufika hapa, mmelifanya kwa hiari yenu, mmetekeleza na kushiriki zoezi hili kwa vitendo na kujitolea michango ya vifaa vya ujenzi ikiwemo saruji mifuko 1214. Sio mchezo mdogo. Sipendi kimbelembele Mzee Sumaye, lakini hapa kwenye saruji na mimi nitawaunga mkono wakati utakapofika mifuko 50 ya saruji. Halafu kuna saruji nyeupe mifuko 109. Hongereni sana. Kuna vigae vya sakafu boksi 73. Sifahamu boksi moja ina ngapi lakini nzito. Boksi 73. Hongereni sana. Rangi ndoo 299. Bado moja tu zitafika 300. Sijui niongeze hiyo moja. Bwana mimi sasa hivi niko hoi. Mbao 420. Gypsum board 58. Gypsum powder mifuko 105 na kadhalika. Nimesikia pia kuna misumari, kuna brush za kupaka rangi na vitu vingine ambavyo pengine nimevisahau hapa, lakini sio kwa nia mbaya. Binafsi vifaa vyote nimevishuhudia na vingine nimekabidhiwa kwa macho na mkono wangu. Ni imani yangu wilaya mmeweka utaratibu wa kuwatambua wachangiaji kwa kuwapa tuzo kama sehemu ya kutambua mchango wao.
Washukuru wananchi wote wa Hanang', wadau wa maendeleo, wafugaji, wakulima, wafanyabiashara, AMCOS, vikundi vya bodaboda, waheshimiwa madiwani, wenye viti wa vijiji, viongozi wa Chama cha Mapinduzi mkiongozwa na kaka yangu Matthew Dalema, wajumbe wa kamati ya siasa wote na wote walioshiriki kwa namna moja au namna nyingine kulifanya jambo hili liweze kuwezekana. Mimi jambo hili limewezekana si kwa akili zangu tu. Mimi inawezekana Mungu alinipa maono, mimi najua ya kutoka kwangu, lakini nyinyi wote mkayabeba na mkayatengeneza. Ninawashukuruni sana. Leo tumetengeneza historia sisi wilaya ya Hanang' kuweza kuchangia vifaa ambavyo vina mpaka sasa vifaa tulivyochangia vinavuka milioni 100. Na vifaa hivi vimetolewa, hatukuomba fedha pia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Sisi mtu alikuwa akija na hela tunamwambia nenda dukani, tunampa orodha ya vifaa. Injinia alitutengenezea orodha ya vifaa, alifanya maksio, kwa hiyo tulikuwa tunawapa watu wakanunue wenyewe. Na inawezekana limekuwa ni rahisi kwa sababu hatukuomba fedha. Na hatukutaka kuomba fedha kwa sababu tunajua kwenye mambo ya fedha kuna mambo mengi.
Mimi nilichokuwa nahitaji ni mafanikio ya ukarabati wa hospitali ya Tumaini, na ndio maana nikawa nimelenga kuomba vifaa. Tumetengeneza historia. Ninawashukuruni sana. Inawezekana kabisa sasa tutaona jitihada za wizara za kuongeza majengo ambayo yamepungua. Hospitali ile wakati inajengwa mwaka 2002 watu wa Hanang walikuwa hata wazidi 200,000. Lakini sasa Hanang ina watu zaidi ya 400,000. Kwa hiyo watu wameongezeka, majengo ni yale yale. Na serikali yetu ni sikivu, tayari tumeshaanza kupata jengo la kwanza, jengo la dharura, na majengo mengine yatapatikana. Lakini haya tuliyoyafanya, tumeyafanya sisi kwa uwezo wetu. Manake unapotakiwa kumshirikisha mtu jambo na kumjengea hoja, unatakiwa kumuonyesha na wewe umefanya nini. Sisi wananchi wa Hanang tumeamua kukarabati hospitali ya Tumaini ambayo ilijengwa kwa nguvu za wananchi na taasisi ya Hope Foundation ya Mama Esther Sumaye, ambaye leo tulitamani kuwa naye, lakini kwa sababu ambazo hazijazuilika, ambazo hazizuiliki, ameshindwa kuhudhuria. Tunakushukuru sana, tufikishie salamu hizi kwa Mama Esther Sumaye.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza Africa Sana. The Atriums. We are here to serve you.